Ulikam kutokaje? Nini ilikufree? Kesi iliendelea for 5 years. So ulikuwa Kamiti for 5 years.
Yeah. Sasa hiyo time yenye tulienda judgment, mimi nachelewa na Grace. Grace Nzioka ndiye alikujaga kanitema.
Oh, who the same?
Huyu mwenye nini Joey huyu.
Huyu mwenye aliweka ndani.
Bana jo Grace jo bali huko jo, mimi ndio ule msee saizi jo manzee reformist moja mbaya sana. Mimi hata nilikuwa nimesema hata nilikuwa nataka tuonane na yeye jo manzee. Mimi siwezi, mimi wacha nikwambie kitu moja na Grace. Mimi naweza sema, mimi naweza kuambia mimi jo manzee ulinileta tena nje manzee, I was very innocent yenyewe kusema kweli. Thank you for ile judgment yenye ulifanya. Unaona, at least ulifuatilia kesi yangu.
Oh, yeah, alikufind innocent. Okay.
Manzee alifuatilia ile kesi yangu jo. Mimi manzee ni ile NDRENDENDE. Ule mwenye ulisema tu uliniona kwa Churchill show nikipiga show. Mimi mjani mimi nilimwambia defense nilikuwa msanii jo. Uzuri jo manzee nimwambia isanii, alafu hiyo show yenye mlifanya Churchill show mkikam. Manzee hiyo siku ilihea. Si pia basi siku ya judgment aliona bana.
Oh.
Aliniambia jo mimi nilikuona kwa TV na yenyewe kwa defense ulisema wewe ni msanii. Na yenyewe nimekubali juu niliona kwa TV jo. So manze kesi yangu pia ikanitengenezea kuzuri pia kisaizi ya noma, which ni thanks manze. So ni vile tu mimi naweza sema magistrate, watu hawajaielewa about magistrate. Magistrate ni mtu anapitia too much. Magistrate anapitia too much kabisa. Na magistrate afungagi mtu maisha kutaka kwake, ama afungi mtu maisha ati inamfurahisha, ati ni kama hobby, ama inamfurahisha ati jua nini. Hakuna magistrate, ni sheria ndio inafanya anafanya hivyo. Wewe imagine huyo magistrate hiyo siku yenye amehukumu mtu kifo ama ameonyonga mtu. Je, yeye ulala juu yeye ni binadamu.
Yeah.
Inamkula. Hakuna mtu anakuwaga na stress kama magistrate. Inamkula. Unapata wewe umekaa, nishainyongesha watu 20. Hao watu maisha yao inaendelea aje? Hao watu naye mali wako huko jela wanakuwekea lawama. Unaona? But wewe umemjaji na sheria. Kuna mtu mwenye ako nje furaha raia juu ya magistrate. Ule magistrate aliniachilia. Unaona? So huyu mother, iwe ni chali iwe nini, wana go through, by the way, ni vile watu hawajai understand.
Yende alifanya kesi yako yote Nzioka from beginning.
Nilianza na Maundu. Ni vile pia mimi nilishafika hapo nikakuwa na wachambulizi, nikakuwa pia mimi ordinary kidogo. Nilianza na Maundu court 3. Maundu naye alikuwa anataka kuniharakisha jo manze, nilikuwa naona ni kama ataninyongesha bana. Sasa umejua jela huko watu wanasema Maundu, Maundu. Maundu, kila mtu anakuja jela amenyongwa Maundu. Kila mtu anakuja jela, unajua sisi wafungwa tunapiga story. Unapata mabeste wako ndio wale wamenyongwa. Kila mtu ni Maundu, Maundu.
Maundu hataki mauru.
Kila mtu nani amekuleta hapa? Maundu ndo ameninyongesha. Uko life nini mbaya Maundu? Kila mtu Maundu. Sasa mimi nilikuwa kesi kwake, mimi nilimwambia jo, nilimsimamisha ground tu na ikabaki na ni Mungu tu wala yenyewe God pia ni mgreat. Juu niki Maundu mimi nilikuwa nimesha kulingana na huko ndani nilikuwa nishamuogopa anijudge.
Yeah.
Na unajua mimi niko na right yangu, mfungwa ako na right yake kusema sina haki na huyu magistrate, ubadilishiwe magistrate.
Oh, okay.
Mkono yake ukisema una imani na huyu magistrate, unaomba koti kubadilishia magistrate mwingine, it is okay, that is the right of accused person. Ndio usikuje ukihukumiwa useme ulidhulumiwa.
Yeah.
Unaelewa? Unaona? So Maundu vile yeye alikuwa ananiambia, hey, fanya kesi utajua hii koti ni ya nani, juu hutaki kufanya kesi, juu mjua kesi inakuja inaruka, utajua mimi nani. Na mimi naogopa kufanya naye kesi juu mimi nasikia tu ananyonga watu. So unajua mimi naye nikapiga hesabu nikaona ai itakuwaje. So kuna siku yenye alinilazimisha nifanye kesi, siku yenye macomplain walikuwa. Nikamwambia of which hapo ndio saa mimi naweza sema kweli nilidanganya. Nikamwambia yoona mimi niko na lawyer. Na lawyer yangu amechelewa kidogo, ako kwa njia, simuoni bado hapa. Akaniambia uko na lawyer, juu unajua huwezi kesi kama uko na lawyer.
Yeah.
Nikamwambia niko na lawyer ako kwa njia ndio anakuja. Sasa ikakuwa nirudi ndani, unaona, kwa cell ataniita saa 8 lawyer akifika. So ikakuwa mimi si niongoje lawyer kuja ni present. But mimi sikuwa na lawyer. Nikumtupa tu, nilimtupa tu. Juu nilikuwa naona huyu msee nikianza naye, unajua ukianza na magistrate wote utafanya naye kesi mpaka dakika mwisho. Hata akipigwa transfer aende Moyale, hata aende Machakos, wewe hiyo kesi
Oh, okay.
Utamfuata huko.
yako utamfuata huko.
Oh, utakuwa ukipanda.
Juu alishaanza na wewe.
Yeah.
So hiyo ndio kitu ilifanya mimi naogopa kuanza naye. So mimi nikanini, akanitupa kwa cell. Sasa kunitupa kwa cell, akakuja Nikikuja saa 8 ikakuwa amechoka na kuna vitu mingi, akanipatia relocation.
Mm.
Akaniambia kesi yangu itasikizwa siku fulani juu hata lawyer hajafika.
Mm. Mm.
So nikatupwa siku ingine.
Mm.
Kutupwa siku ingine tukiwa huko ndani tunasikia Maundu amepigwa transfer Moyale.
Oh. Mm.
Kupigwa transfer si ndio Grace Nzioka akaletwa sasa akamreplace hiyo party yake court number 2.
Mm. Mm.
Kuletwa court number 2. Sasa nikaona sasa tunaweza fanya hata kesi yangu bana.
Yeah.
Eh?
Mm.
Nikakuja pale hapo kwa Grace. Na Grace ni mpoa.
Mm.
Alikuwa ni mjua ni mama mwokovu.
Mm.
Ni magistrate mwokovu. Alikuwa anakuja mpaka kwa sela na tuombea jo.
Mm. Oh, okay.
Grace alikuwa anatoka mpaka anakuja kwa sela na ombea mpaka wafungwa.
Mm.
Alikuwa anakuja kwa sela anasema watu wafanye kesi, waache kujazana jela kukaa huko, kesi zinakawia huko mingi, vijana wanaogopa kufanya kesi, wanaogopa, ndio maana inafanya kuna kwa na jam ya makesi.
Mm. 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 So
So vijana fanyeni kesi muende raia kama ni kwenda raia.
mm.
Majudgment yenu itoke mapema mapema. So wacheni, na alikuwa anapenda pia naombea wase, ni mother pia naamini God sana.
Mm.
So na mimi nilifanya naye ngori.
Oh. Mm.
Niliamua tu sasa kagurume na yeye.
So kesi ilichukua miaka ngapi?
Ilichukua kama 3 4 juu
Mm. So hiyo tatu nne yote ulikuwa unapata tu na Grace. Mm.
nilianza na Maundu after Maundu tena sasa Grace hivyo tu pole pole tu.
Mm.
So Grace naye alinisukumia nikamaliza haraka haraka.
Mm.
Juu moja pia mimi naye naleta malalamishi pale koti.
Mm.
Naenda pale kotini nasema jo manzeo nimekaa huko muda mrefu ila hali watu wako huko raia 90 days ni mingi, mimi nimekaa jela, mtu anakuja kutoa ushahidi hapa mbele ya koti mingi mingi, akanipatia last adjournment mara kama 3, watu wengine wa show up.
Mm. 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 Oh, okay.
Aya, akanipatia last adjournment. Sasa ile siku nilipatiwa last adjournment, kumbe ndio wale ma prosecutor walienda wakaita sasa ma complainer wakuje, au makina Gufu Gama, kina Mohamed Diba, kina hao so maborante hao.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Wakakuja koti. Hiyo siku yenye nafaa manze jo niachiliwe bana.
Mm. Mm.
Ndio siku kesi yangu ilianza.
Mm.
Walikuja pale kama walitoa court order ama kitu kama hiyo.
Mm.
Wewe unataka kuanza kesi, unasikia complainer ameenda majuu, ati ni mngoje manze.
Mm. Mm.
Unaona nakauka ati ameenda majuu, ati kuna biashara nyingine, kiongozi wa master kanaomba hivyo awapatiwe muda hivyo.
Oh. Mm.
Haya, unakaa kidogo amerudi kidogo, unafikiria ngori inaenda kuanza tena, unasikia ati ako na matanga, wacha matanga iishe kidogo.
Mm.
Tena walikuja wakaanza kuniambia wao na deal na interpreter, hawaelewi Kiswahili.
Mm.
Mimi kesi yangu nilikuwa na kesi nao na interpreter, na ni watu tu wanaelewa Kiswahili na wanajua Kizungu, but sasa ni ile ground pia mimi nizidi kuoza je, mnaona wanajaribu tu kunisotesha tu huko bure, unaelewa?
Mm. Yeah. Mm. Mm.
So yeye anakuja pale interpreter, tunamwambia habari yako, ati interpreter anamwambia pia vitu zake huko.
Yeah, amekuamulia, eh?
Bana we. Sasa tena kitabu translate tena huyu translate tena huyu akwambie Kenya anakwambia, huyu akwambie tena Kenya akwambia.
Mm.
Huwezi kesi na watu wengi kwa mbao.
Eh.
Unabaki umefanya kesi siku mzima na mtu mmoja.
Mm.
Unaona? Tena mna watu wako wengi bana.
Mm.
Na kesi na watu wengi. Sasa mimi nikakaa huko kwa muda mrefu jo manze mpaka ikakuja ikaisha jo.
Mm. Mm. Mm.
Niling'ang'ana ikakuja ikafika judgment.
Mm.
Nikakuja na waizi wa Malanasi wa Del Monte, walikuwa pia wamekuja judgment yao.
Mm. Uko hapo tu kwa Nzioka bado.
Manze.
Mm.
Kwanza mjue manze tu kwa kuja hapo kwa watu watano.
Mm.
Kwa sele watu walali, watu wakai.
Mm.
Judgment ni mbaya, ndio maana watu wengi hujiua bana.
Oh, okay. Mm. Mm.
Watu watakagi hiyo matokeo. Juu juu hiyo time yangu ilikuwa hivi wachiliwa mwenyongwe.
Yeah.
Hakukuwa na cha sijui ati cash bill.
Mm. So judgment ilikuwa saa ngapi?
Sasa nilisomewa mwendo wa saa 8 jioni, nilisomewa chamber.
Mm. Mm. Mm.
Chamber ni kwa nini ya magistrate juu, si open court.
Mm. Mm.
Mimi nilipelekwa chamber, nikapata magistrate, nikapata ma lawyers wengi wamekaa kaa kukuta ukuta, nikiangalia mmoja anafanana na madha yake, nikaona huyu ni mtoto wa Grace Nzioka. Kaka kijana nadhani kanasomea law kama sijakosea.
Mm.
But niliona pia na vitabu vitabu mambo za ma advocates pia alikuwa hapo.
Mm. Mm.
Nikaona Grace Nzioka amekaa hapo, kulikuwa na kama sijui ni mdama ama nani, but alikuwa very smart that day.
Mm. Yeah.
Alikuwa amevaa suti yake ya black vizuri na ameweka kama ua kareda hapa, kitu kama kale ka yes yes.
Mm. Mm.
Nikakuja hapo, makarao wamekuja na mimi wamenipeleka hapo, wakanisimamisha hapo, kiongozi wa mashtaka akakuja hapo, akaambiwa aongee, akaanza kusema, "Your Honor, huyu jamani kijana mbaya sana, usikubali huyu kijana arudi katika society.
Mm. Mm. Mm.
Huyu kijana watu 16 wanalia juu yake. Huyu kijana ukimwachilia watu wa 6 16 wanasema watajua. Ningependa yuwaona uweze kuangalia maisha ya watu 16 ama ya mtu mmoja.
Yeah, alikuwa nakupeana.
Sasa mmoja ndio ongezwe cheo bana.